Na mkurugenzi mkuu wa maendeleo Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade Bi Latifa Mohamed Hamis ametoa wito kwa jumuiya na makundi ya wajasiriamali wanaozalisha bidhaa nchini kuendelea kushirikiana na mamlaka hiyo katika kutangaza bidhaa zao ili ziingie katika masoko ya kimataifa. Hamisi Suleiman anatuarifu zaidi.
Latifa ametoa wito huo wakati alipomwakilisha Waziri wa Viwanda na Biashara katika ufunguzi wa maonyesho ya kimataifa ya wanawake wajasiriamali wa jumuiya ya mabohora nchini yanayofanyika Upanga jijini Dar es Salaam, ambayo yamekusanya uzalishaji na utengenezaji bidhaa mbalimbali, vyakula pamoja na utoa huduma mbalimbali.
Lakini bidhaa zao nzuri sana na sio za kukaa nyumbani au sio za kuuzwa Tanzania tu, ni bidhaa ambazo za kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, jukumu letu la promotion of trade, tunaahidi kupitia maonyesho haya tutawapromoti kwenda kuwatangaza kabisa katika sehemu mbalimbali, kuhakikisha hizi bidhaa zao hawaziuzi katika jumuiya tu, lakini zinatoka nje ya Tanzania.
Nimejifunza kwamba sisi tunahangaika na viwanda vidogo, nyie mnafanya biashara kutokea majikoni kwenu, lakini bidhaa zenu ni bora zaidi kuliko hayo tunayoyafikiria.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam tumekuwa tukifanya mashirikiano na jumuiya hii ya wanawake wa mabohora katika kufanikisha maonyesho haya. Kwa huu ni mwaka wa tatu. Tulianza mashirikiano haya tangu mwaka 2021, 2022 na huu ni mwaka wa tatu. Na kwa mwaka huu naona kuna improvement kubwa sana.
Fatima Jamal ni mratibu wa maonyesho hayo, amesema lengo ni kuonyesha bidhaa hizo zinazozalishwa na kutengenezwa na wajasiriamali wadogo wa jumuiya hiyo.
She has seen the expo. I think she's really impressed. Everybody has worked very hard. All the women have done their best efforts to make this a success.
Lakini kuna wamama wengi hapa wa Tanzania wana capability kufanya kazi na hii maonyesho tumefanya kwa ku uplift ili waweze kujisaidia, waweze kuendelea kupata mapato ili to showcase them. Tunafanya empowerment vile Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa all the time anasema kwamba wanawake to uplift wanawake.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.